Nasema kwa dhati kabisa, mimi nimefarijika sana kumwona meya wetu wa jiji la Arusha anakumbuka hii mahali kuja kuifanyia usafi. Hilo ni jambo la muhimu sana, na Mwenyezi Mungu atamlipa kwa sababu aligundua kuna vitu wenzetu waliofariki ambao wako hapo kwenye makaburi wanatakiwa kufanyiwa usafi. Kama kuna watu wanakuja kufanya hii sehemu kuifanya dampo, lakini Mungu amemvuta meya wetu wa jiji la Arusha kumkumbusha kusema hii sehemu ifanyiwe usafi, na ikiwezekana kama alivyoahidi mwenyewe kuifanyia kuweza uzio, Mungu atambariki sana.
Tushukuru kuwapata ndugu zetu wote walioshiriki katika eneo hili. Sisi katika Uislamu tunasoma ndani ya kitabu kitakatifu, kitabu cha Qur'an, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anaelezea na kutuambia kwamba kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itauonja umauti. Haya ni maeneo ambayo mara kwa mara kama mwanadamu unatakiwa uyaelewe na kuyatukuza. Kwa hiyo tushukuru sana uongozi wa jiji kwa uongozi wa meya wetu kuweza kuweka katika fikra zake kwamba eneo hili ni mojawapo ya maeneo ya jiji ambayo yanahitajiwa kutunzwa.
Makaburi haya ni historia ya jiji la Arusha. Umeanza na muda sio mrefu utaenda kutuzindulia pale uchimbaji wa nguzo, lakini mimi natamani baada ya nguzo tutapiga uzio ili kuleta sura nzuri ya makaburi haya, yawe ni sehemu ya kivutio, lakini yawe ni sehemu mtu anaweza akaja akapumzika, hata kama na kitabu cha dini au novo anaweza akaa akapumzika. Kwa hiyo tuko nyuma yako, tuko nyuma yako kwa 200%.
Kwa hiyo tukiendelea kufanya hivi na pakawa na fence hapa mahali, patakuwa ni mahali salama, lakini tutakuwa tumewaheshimu wale waliolala eneo hili. Kwa hiyo kipekee sisi Chama cha Mapinduzi tumshukuru meya wetu wa jiji la Arusha, amekuwa mbele sana katika kuhamasisha usafi wa mazingira, lakini amekuwa mbele sana kwenye kufanya maendeleo kwenye jiji letu.
Kwa hakika tumefunzwa katika maandiko kwamba ukitaka upate hofu ya Mungu basi tembelea maeneo ya makaburi. Ukitembelea maeneo ya makaburi, kuna uwezekano baadhi ya vitu fulani vikaingia kwenye kichwa chako na ukapata mazingatio. Kama ulikuwa uko njia potofu, ukarudi kumwelekea Mungu wako. Lakini Mheshimiwa Mstahiki Meya, walipita mamea wengi sana katika jiji la Arusha. Ni Maximilian Iranqhe peke yake ndiye aliyeshawishika na kusema kwamba tukafanye usafi katika eneo hili. Kwa hili hakika Mstahiki Meya tunakupongeza sana, tena sana tena sana, lakini pia Mungu akupe umri mrefu. Unapowakumbuka wenzako waliolala, siku ya siku na wewe ukilala kuna watu watakukumbuka. Mungu akulipe sana Mstahiki Meya. Lakini sisi madereva bajaji sio sisi tu wa kituo cha Annex, bali mwenyekiti pia wa kituo cha stendi kubwa amehudhuria, ndugu yangu Peter Shio, lakini Ngusero, Lemara, Majengo, wote hapa tuko tayari kwa ajili ya kukupa sapoti na kukupa kampani. Hakika Mstahiki Meya, sio jambo la hivi hivi kuitisha watu takriban 700 na kila mtu akakuelewa kwamba usafi ni nini. Huu usafi sisi tumechukua kama elimu, hatuishii tu hapa leo makaburini, bali hata kule tuendako tunahakikisha tunakuwa wasafi.
Kwanza nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika eneo hili. Kwamba leo tumefika hapa, tumekusanyika hapa wananchi wote kuja kumuunga mkono Mstahiki Meya wa jiji la Arusha. Hii ni kauli mbiu ya kazi iendelee. Leo tumefika katika makaburi haya kuja kufanya usafi kwa kujitolea kwa moyo wa kizalendo kabisa. Tunaona namna gani kuiunga serikali yetu mkono na kuendelea kumuunga rais wetu mkono Dr. Samia Suluhu Hassan. Kazi iendelee. Leo tumefika kwenye makaburi haya.
Na hii ni historia moja kubwa sana tunaiweka. Toka uhuru umeanza, haijawahi tokea tukio kama hili, kwenda kufanya usafi kwenye makaburi ambayo wamelala babu zetu miaka na miaka, ila leo tumeandika historia. Kwa hiyo tumpongeze sana Mstahiki Meya kwa kuanzisha zoezi hili, na sisi tunasema tuko nyuma yake, tutakuwa pamoja popote pale atakapoanzisha, sisi tutatekeleza.
Kwa majina naitwa Abdalla Hamisi Abdalla, wengi wananifahamu kama Manya. Kiukweli tunampongeza mstahiki meya wa jiji la Arusha Maximilian Mento Iranqhe kwa sababu amefanya kitu kimoja kikubwa. Tokea mwaka 1919 eneo hili lililotengwa kwa ajili ya makaburi ya hapa na kuwastiri wazee wetu, leo amefanya jambo kubwa na ametimiza kauli ya hapa kazi iendelee. Tunampa pongezi sana kwa kuwaekea eneo zuri wazee wetu na kuandaa eneo zuri kwa ajili ya kutunza mazingira. Heshima nyingi ziende kwa meya wa jiji la Arusha Maximilian Mento Iranqhe. Kazi iendelee.
Peke yangu wako kaburi 17. Baba yangu yuko hapa, babu yangu yuko hapa, bibi, mdogo wangu, mashangazi, wako watu 17 katika haya makaburi. Na mazingira yalikuwa ni machafu sana. Hivi tulikuwa tunakuja kutoa hata fatia kuombea wazee, tulikuwa tunajificha ficha, manake ilikuwa sio watu wazuri hapa wanakaa, na mazingira yalikuwa machafu. Lakini leo nimefurahi kuona watu wote tumefuatia nguvu kuja kufanya usafi ya mazingira, na hii tunaomba tufanye kwa ndugu wote Waislamu wote tusaidiane katika shughuli hiyo na tuyatunge mazingira yetu. Haya makaburi ni historia ya Arusha, hiyo jiji la Arusha. Na tunawashukuru upande wa serikali na upande wa ndugu zetu Waislamu na Wakristo wote, tuko pamoja hapa na tuwashikilia nguvu katika hii, tuifanye shughuli hiyo. Nawashukuru sana jamani, salamu alaykum.
Mheshimiwa Meya, nichukue nafasi hii kukupongeza wewe kwamba kwa moyo wa dhati unaiunga mkono maono ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ni mzalendo katika masuala ya usafi na utunzaji wa mazingira. Wewe umeonyesha kwa vitendo. Jana tulikuwa wote tukifanya zoezi kama hili kwenye hospitali ya Mount Meru. Makaburi haya ni sehemu muhimu sana katika historia ya mkoa huu, sehemu tunayopaswa kupaheshimu na kupatunza. Huwezi ukafanya makaburi kuwa kama choo. Naomba sana tafadhali, ndugu wananchi mnayosikia kupitia vyombo vya habari,
Hapa wamelala ndugu zetu waliotangulia, na sisi tulio hai siku moja pia tutalala, kama sio kwenye makaburi haya, lakini tutalala makaburini. Kwa hiyo mimi niwaombe tujenge utamaduni wa kutunza makaburi yetu. Niwaombe, kazi hii tunaifanya kwa uzalendo na kila mtu awe mzalendo. Jiji la Arusha kwa namna yote tungeweza tu tukachukua hata askari magereza wakaja kufanya usafi hapa, inawezekana kwa sababu magereza ni taasisi ya serikali na sisi ni taasisi ya serikali. Lakini mimi kama meya wenu niliona ili kujenga uzalendo, sisi wengi tulioko hapa tuna watoto, ili watoto wajifunze kutoka kwa wazazi wao, nikasema sisi wenyewe tuchukue jukumu hili la kufanya usafi ili tuwarithishe vijana wetu na vizazi vyetu vinavyokuja jambo hili la usafi. Na niombe wananchi wote wanaozunguka eneo hili, lakini wananchi wote wa jiji la Arusha, jukumu la kutunza makaburi haya ni jukumu la kila mtu. Kwa hiyo mimi niwaombe wote tushirikiane. Ninajua kuna changamoto mbalimbali, akina mama kuna saa wanajitafutia riziki kwa kupika vyakula maeneo haya, lakini niwaombe akina mama, tunawapenda, tunapenda mpate riziki. Njooni pale jiji la Arusha muunde vikundi vya watu watano watano na kuendelea. Jiji tunatoa mikopo, tuwape mikopo mfanye biashara sehemu sahihi. Kupika kwenye makaburi, kuwasha moto kwenye makaburi, mimi sioni kama ni jambo sahihi. Ninajua kuna vijana wetu, watoto wa mtaani wanalala pengine katika haya makaburi kwa sababu wamekosa makazi. Jiji la Arusha tumejipanga, tuna eneo katika kata ya Olmoti, tumetenga kiasi cha ekari 5, tunajenga shule ya ufundi kwa sababu wale vijana wana umri tofauti tofauti. Kuna wengine wana miaka 10, wengine 12, 15 na kuendelea. Wale wanaostahili kurudi shule tutawarudisha shuleni, lakini wale ambao ni wakubwa tutawapeleka hata kwenye vyuo vya ufundi ili wapate ufundi wa kufanya mambo mbalimbali ili watoke hapa kwenye makaburi yetu. Ndugu zangu, hapa mimi sijaja kufanya siasa, nimekuja kufanya kazi ambayo inanipasa kufanya, ambayo ni kuweka jiji letu safi, Jiji letu salama. Lakini kwa namna ya kipekee kuja kwenye makaburi haya ni mwanzo tu wa zoezi la kusafisha makaburi yote yaliyoko ndani ya jiji la Arusha. Kwa hiyo tutaanza leo hapa, tutazindua uwekaji wa uzio hapa, wiki ijayo tutarudi tena hapa, hatujamaliza zoezi la kusafisha kaburi hili. Nataka kaburi hili tulisafishe mpaka ikae kama eneo la kivutio, mpaka ambako mtu unaweza ukaja ukasoma kitabu kitakatifu ndani ya eneo hili wakati kuna jambo lako la kiimani, kwa sababu kila nafsi itaonja mauti. Naomba wote tushirikiane. Tukimaliza hapa tutaenda makaburi ambayo yako kata ya Kaloleni.